Kwa sababu walikuwa wanaona kwamba umri wangu mimi bado mdogo, umri wangu bado mdogo, alafu bado zile mechi ambazo siwezi kuzihimili zile mechi za kwa hiyo nisajiliwa pale, lakini nipo nyumbani.
Ah. Mm. Mhm.
Nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, lakini nikaja mwalimu akasema wachezaji wanakumbuka walikuwa wanaumwa.
Ikaendeleaje? Mm.
Kuna wachezaji midfield walikuwa wanaumwa.
Mhm.
Wana injury, wanaumwa. Kwa hiyo mwalimu akawa hana mtu wa kumtumia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakumbuka nimepigiwa simu niko nyumbani.
Ongeza kidogo sauti yako Fei, wadau wakupate wakufaidi. Ehe.
Maana wadau wengi sasa kulalamika.
Nimepigiwa simu nipo nyumbani.
Mm.
Mwalimu ananipigia, bwana njoo camp. Nikaenda kambini pale, akaniambia leo mimi nakuanzisha hii mechi. Baada ya kunipa pale sasa ndo nikapata mwendelezo wa kucheza, nikacheza vizuri, nikakamua kweli kweli.
Ukakamua.
Nikacheza, nikacheza tena, nikacheza tena, nikawa key katika timu.
Aha.
Mashindano ya kimataifa pia nikacheza.
Aha. Yote Zanzibar hiyo.
Yote Zanzibar, mashindano ya kimataifa nakumbuka tumeenda Uganda kucheza na SC Villa.
Mm.
Nimecheza hapa, nimecheza na kule nimecheza. Kwa hiyo nikapata ile uzoefu.
Uzoefu bana. Mm.
Kwa hiyo tena mpaka naondoka JKU mimi nikawa nacheza nacheza tu.
Baada ya JKU ukaenda wapi?
Baada ya JKU nikaenda Singida, lakini Singida ikawa nimesaini mkataba wa awali. Nisaini mkataba ambao wa moja kwa moja kuhamia Singida.
Hapo ushatimiza miaka 18.
Nishatimiza miaka 18.
Okay.
Maana ya mkataba wa awali ni nini?
Yaani mkataba kama vile tuseme wanasheria wanajua mimi nisaini, lakini wanasheria wanajua.
Mm. Okay.
Nimesaini ule mkataba wa awali, kusaini mkataba wa awali pale. Lakini nikawa nacheza JKU, lakini JKU hawajui kama mimi nishaenda Singida.
Singida.
Kwa hiyo nika nacheza JKU, nikacheza Mapinduzi, Yanga wakaniona.
Mwaka gani?
Mwaka 2018 nakumbuka.
Ukiwa na umri gani?
Nilikuwa hapo kama nina miaka 17 tena hivi.
17.
Nilikuwa mdogo sana, lakini ndio nilikuwa naenda 18.
Dar es Salaam Young African wakakuona.
Dar es Salaam Young Africans wakaanza kuniona hapo, kuniona, lakini sikuwa nimeenda wakati huo.
Mm.
Baada ya kucheza Mapinduzi tukaenda Kagame.
Mhm.
Tukaenda Kagame, kwenda Kagame kule ndio vilabu Simba, Yanga na Azam ndio wakaniona sasa rasmi.
Mhm. Ukiwa na umri gani?
Miaka 18 ndio nimeingia sasa.
Unaingia 18.
Kwa hapo niko mbichi.
Mbichi.
Tuiache hapo hapo kwenye ubichi, tutakuja kuendelea naye. Tutarudi studio kwanza, Tei yuko kule, alafu tutarejea tena sio muda mrefu. Hii ni Power Breakfast ya Clouds FM all the way kutoka Zanzibar, tukiwa tuko na Fei Toto, Feti Siza pamoja na KP Masoud Kipanya. Good morning.